Naam, habari. Kwa majina naitwa Mgenege Amani, ni member wa Guava Technology Management. Leo hii tunaenda kujifunza kitu kinaitwa autofill kwenye PowerPoint yetu ambayo inatuelezea nini maana ya Excel cha kwanza, na pili nini maana ya autofill, halafu tutaenda kwa mifano ili tuweze kuelewa zaidi. Hii ndio Excel. Excel ni software ambayo tunaenda kuinstall kwenye kompyuta zetu moja kwa moja ikiwa imekuja na package ya Microsoft Office ambayo kazi yake ni kuweza kuorganize numbers pamoja na data kwa kutumia formulas na function tofauti tofauti. Autofill ni uwezo wa kuweza kufill automatic series of cells kwenye ile Excel yetu. Tutaenda kuona kwa mfano mmoja wapo, tuende moja kwa moja kwenye mfano. Kwa mfano tarehe, tunakuona such as date, time, months, days, product number, etc. Mfano wa kwanza tuanze date. Tarehe kwa mfano leo ni tarehe, tutaanza na mwezi, labda mwezi wa tatu, then tarehe 23 mwaka 2022. Ili kuweza ku autofill unapeleka kasa mwishoni hapa, utaona kasa imebadilika, imekuwa msalaba mweusi uliokuwa bolded, then unashuka nao chini mpaka pale utakapotaka paishie. Ukikliki then utaona tarehe zimeenda zimefuatana kuanzia 23, 24, 25, 26, 27 na kuendelea. Lakini pia unaweza ukaamua kwamba hapa tumeweka 23, 24, 25, 26 na kuendelea, maanake ni kila siku. Sasa kuna option, autofill options tofauti tofauti. Kwa mfano ukiklik hapo chini utaona kuna option, kuna copy cells, kuna fill series, kuna fill formatting only, kuna fill without formatting, kuna fill days kwamba unataka kuweka tu siku, kuna fill week days. Hapo unaweza uka fill tarehe tu ambazo sio weekends, unazi exclude zile weekends. Kwa mfano tuka click hiyo utaona kuna tarehe zimebadilika, kwa hapa weekend zimetolewa kwenye hizi tarehe. Na mengineyo utazidi kuelewa jinsi utakavyozidi kufanya practice mwenyewe. Tuhamie kwenye muda, time. Time labda ni 3 dakika labda 12 labda AM. Ukija moja kwa moja kwa autofill unaona kuna lazima ufuate kasa yako iwe nyeusi pale ambayo imekuwa bolded na msalaba mweusi. Ukishusha chini alafu uka click utaona saa kama ni saa 9, saa 10, saa 11, saa 12, saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6 na mpaka hiyo ambapo utaamua iende ikaishie. Hiyo ndo time. Then tunakuja months. Months labda ilikuwa ni January. Then ukija kwa autofill utaona kitu kama hicho hapo, February, March, April, May, June na kuendelea. Kwenye tuache days, tuende product number moja kwa moja. Product number, labda una product zako unataka uziandike na uziorodheshe, unaweza ukaandika labda product 1, kwamba product 1, then unakuja uki autofill utaona zile product number zimeongezeka kwamba product 1, 2, 3, 4 na kuendelea, ambapo utaamua uweze kuname zile product zako. Hiyo ndio mifano ya autofill kwa ufupi. Tunaendelea nasema when Excel does not recognize a list. Kama sasa Excel yako haiwezi kutambua list ambazo wewe umeziweka, tunatengeneza custom list ambayo hapa unatengeneza mwenyewe kwenye Excel. Kwa mfano nataka ni list mikoa ambayo ipo Tanzania, naanza na Arusha, then nikija ni kwa autofill utaona moja kwa moja imekuja, ni kwa sababu mimi nilishatengeneza. Kwa nikisema labda nije niweke labda ni autofill labda majina ya watu kwamba labda niseme kuna wanafamilia, labda wa kwanza ni Amani, alafu nikaja nikasema labda ni autofill, utaona kuna Amani tu zinakuja zinajirudia zile zile. Hivyo ili kuweza kutengeneza hiyo list yako unayoitaka, tunaenda kwenye ile tab inaitwa file, unakuja chini kabisa huku imeandikwa option, unakuja kwenye advanced, then unashuka chini kabisa huku kuna sehemu imeandikwa edit custom lists. Hapa ndipo unapoweza kuadd majina yako. Kwa mfano unasema labda wa kwanza ni kwa Imani, wa pili Elimu, wa tatu Aliko, wa nne Jesse, wa tano Amani, labda Glory, labda Victor, labda kuna Gabrieli, alafu kuna labda Josephina. Unakuja una add. Ukiadd utaona kuna list yako imeongezeka pale. Sasa moja kwa moja ukibonyeza okay, then okay tena, ukija hapa ukasema utaje Imani, then uje autofill, utaona itakubali kwa sababu tumetengeneza list yetu kule. Na hisi mnakuja mnaona kabisa kuna Imani, Elimu, Aliko na kila vitu vyote na majina yote ambayo kule tulikuwa tumeshayaandika. Kwa hivyo ndivyo jinsi ya kuweza kutengeneza custom list. Sasa kuna issue nyingine inaitwa flash fill. Flash fill hii hapa ni kwamba unaweza uka extract au uka combine data pamoja na ukabadilisha data au ukafanyeje, ni wewe utakavyotaka, lakini ni vile namna ambavyo unaweza ukaitumia tena autofill, lakini hapa inaitwa flash fill. Ni kuweza kuextract number na data tofauti tofauti. Kwa mfano tunaweza tukarudi kule tukakuta kuna hizi product zetu, product 1 2 3 4 5 6 ambazo maybe ngoja niziandike tena hapa kwa upya. Product 1 then ni autofill. Hapa nataka nitumie flash fill kuweza kuextract namba ambazo zipo kwenye hiyo column. Naandika moja, naandika namba ambayo ipo pale kwenye column ambayo nataka ni extract, alafu nakuja kwenye column ya pili, kwenye seli ya pili ya chini yake, naenda kwenye tab inaitwa data, then nakuja kwenye data tools group, kuna neno linaitwa flash fill. Ili flash fill kama unavyoona nakwambia automatic fill in values. Una fill values automatic. Unafanyeje? Una enter a couple of examples you want as a output. Sisi tumeweka kama ile namba moja, sisi tumeweka namba moja, alafu unafanyeje? And keep the active cell in the column you want to fill in. Kwa hiyo unakuja unaweka kwenye active cell, labda hii hapa tunataka to fill. Tunakuja sasa tunaenda kuclick pale pap. Let me write here product 1. Imegoma kwa sababu data zipo nyingi pale. Tunakuja tunafanya hivi, then naandika moja, alafu nakuja hapa kwenye hii seli hapa chini, nakuja kwenye flash fill. Nadhani umeona zile namba zimekuwa extracted, zimechukuliwa, zimekuwa extracted. Pale juu iligoma kwa sababu ya hizi value nilizoandika huku pembeni zinachanganya, kwa hiyo Excel inashindwa kutambua ipi iweze kuichukua. Lakini hapa tumeona kabisa imekuja imebadilika 1 2 3. Kwa zile namba ambazo tumeziandika kwenye hii column zimekuwa extracted kwenye hii column. Kwa hiyo hapo ndio flash fill inavyofanya kazi hivyo hivyo kwenye create email na kuweza kuformat namba. Kwenye Excel 365 pamoja na Excel 2021 unaweza ukatumia sequence function kwenye ku autofill your data. Limitations za flash fill ya kwanza ni kwamba haiwezi ka update data when source data can change. Kwamba kama hapa tukibadilisha namba hapa tuweke 3, okay. Ukija hapa haiwezi ikabadilisha automatic, lakini pia haiwezi ika extract different types of data. Kwa mfano labda tukasema labda hapa iwe ni 6.8, then tukaja tukatumia autofill, Tukaja tukasema autofill, tukasema flash fill, tukaja tukachukua flash fill labda moja, then tukaja tukasema flash fill. Nadhani umeona imeenda kuchukua zile zile 1 2 3 4 5 6 7 8 na kadhalika. Kwa hiyo hapo desimali haiwezi ikaonekana kwa sababu haiwezi ka extract desimali. Naomba hizi nizifute ili tuweze kuona vizuri namna gani inafanya kazi. Haya, nakuja hapa naandika moja, nakuja kwenye hiyo active cell, nakuja pale flash fill. Nadhani umeona imekuja 8, 1 3 8. Kwa hiyo desimali haiziwezi kuwekwa vizuri mpaka uje mwenyewe tena uweke 6.8. Kwa hiyo ndo hasara mojawapo ya flash fill. Na hisi session itakayofuata tutaenda kujifunza namna ya kutengeneza Fibonacci sequence na jinsi gani ya kuweza kuzuia au kuhide na kuunhide columns and rows kwenye Excel. Asante sana na karibu tena.